Mbele yangu niko na Elias Maguli, mchezaji wa FC Platnum, lakini amewahi kucheza Simba kwa nyakati tofauti baada ya KMC na vilabu tofauti tofauti nje ya nchi. Maguli, mambo vipi?
Aisee, shwari kabisa. Hali vipi?
Safi. Karibu sana AyoTV.
Aisee, shukrani sana. Kwanza nimefurahi kufika hapa, ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa. Kwa hiyo nafurahi pia kuwa hapa.
Maguli, sasa hizi tumeona uko nyumbani na mara ya mwisho tumekuona uko unaitumikia FC Platnum. Labda ikoje? Ni ligi imesimama, msimu umeisha au ni nini kinaendelea Zimbabwe? Kwa sababu tulikuwa katika ligi ambayo Afrika imesimama mara nyingi, nafikiri Zimbabwe ni mojawapo kwa sababu ya corona. Labda nini kinaendelea kwa sasa hivi?
Kama ulivyosema, kiukweli tangu litokee hili janga la corona, kidogo kwa nchi ya Zimbabwe mambo yamekuwa tofauti ukilinganisha tofauti na nchi nyingine ambazo changamoto zimetokea, lakini walikuwa wakiweza kurudi na kuendelea na ligi, lakini kwa Zimbabwe imekuwa tofauti. Na mpaka hivi tunavyozungumza kuna lockdown ambayo mwisho wake haujulikani kwamba itakuwa ni lini. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo imenipata kule na nimeamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kuangalia taratibu na sehemu nyingine ambayo naweza nikacheza, pia kwa ajili ya kulinda kipaji changu, lakini pia kwa kuweza kuendelea zaidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mpaka dakika hii nipo nyumbani hapa.
Kwa hiyo ulikuwa na mkataba na FC Platnum umeisha au ikoje?
Naam, nilikuwa na miaka 2 na kufikia tamati, nimetumikia mwaka mmoja na miezi 6. Na kutokana na hilo swala, kama unakumbuka, toka nijiunge kule, tofauti na mashindano ya kimataifa hatukuweza kucheza ligi. Kwa hiyo ndani ya huo muda wote ambaye tulikuwepo, kwa hiyo tulikuwa tupo lockdown inaenda inarudi, si tupo tunaendelea na mazoezi. Ikafikia hatua sasa ikasimamishwa, sababu unajua swala hilo lilikuwa liko juu ya uwezo wa shirikisho. Kwa hiyo serikali kwa ujumla ndio imelichukua hilo swala. Tulikuwa tukienda tunafanya mazoezi kwa magroup, lakini ikafikia hatua wakaweka lockdown ya moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nahitaji kucheza. Kwa hiyo swala hilo liliweza kunifikirisha sana, kwa nini nakaa sehemu ambayo sichezi, unaona. Kwa hiyo nakosa vitu vingi sana. Kwa hiyo nilivyoona nimetumikia mwaka mmoja na nusu, kwa hiyo miezi 6 ilikuwa imebaki, nikaona sio vyema tukae chini ili pia niweze kuangalia sehemu ambayo naweza nikapata nafasi ya kucheza. Naam, bila shaka ndivyo ilivyo. Tumemalizana kwa pande zote mbili, wametia baraka zao, na mimi nikaona ni vyema pia nitizame sehemu ambayo naweza nikacheza.
Wakati ligi inasimama kama hivyo kwa almost miaka 2, naona ambao on and off, on and off. Mlikuwa mnalipwa kama kawaida?
Naam, kwa kitu nafikiri kikubwa zaidi ambacho pia kimeweza kunipelekea nikakaa muda wote, kwa sababu baadhi ya vilabu kule vilikuwa vinapata matatizo katika malipo, lakini kwa upande wetu kidogo tunaweza tukasema tulikuwa, kwa sababu ni timu ambayo inadhaminiwa na wachimba madini wa kule. Kwa hiyo katika swala la malipo alikuwa halina tatizo, na ndio maana unaona asilimia kubwa ya wachezaji wengi bado wapo, kwa sababu wengi ni wa pale pale Zimbabwe. Wachezaji ambao tulikuwa wa kutoka nje walikuwa ni wawili tu, ni mimi na mwingine kutoka Kongo. Kwa hiyo na nafikiri kwa sababu ya taarifa zilikuwa zinakuja tofauti tofauti kwamba tunaweza tukaanza ligi mwezi fulani, lakini miezi ikipita hakuna chochote. Lakini tunashukuru kwamba tulikuwa tunapewa malipo yetu kama ambavyo tulikubaliana kwenye mkataba, yalikuwa yanatimizwa. Kwa hiyo ndio kitendo ambacho imesababisha tumekaa kwa muda huo. Lakini sasa ilifikia hatua anakuambia hapana, hata tamu ukinai. Unaona, unalipwa lakini uchezi. Wakati mwingine unaweza ukacheza sehemu nyingine pia ukapata zaidi ya hicho au hicho ambacho unalipwa kule ukakipata sehemu nyingine. Sababu kama unavyojua wachezaji, unapokuwa unacheza ndio unaonekana. Kwa hiyo unapokuwa upo unalipwa na hakuna anayekuona, inakuwa haina maana. Naam.
Sasa hivi uko nyumbani Maguli. Mpango wako ni nini? Na ndio kipindi cha dirisha la usajili. Hapa kati tukasikia Maguli amejiunga na Biashara United. Ukweli ukoje?
Ukweli ni kwamba sijajiunga na klabu yoyote. Bado ni mchezaji huru, lakini sielewi taarifa ambazo zimeweza kutapakaa katika mitandao kwamba nimejiunga na Biashara, watu walizitoa wapi? Na
Inasemekana ulionekana nao.
hapana, sio kwa maana hiyo, kwa sababu ni kweli kuna kipindi nilienda Musoma, najulikana kwamba Musoma ndio nyumbani mimi. Kwa hiyo unapoonekana mazingira kama yale, na kwa timu pekee ambayo inafanya mazoezi na ambayo inacheza ligi ni Biashara. Kwa hiyo hata mtu akiniona nimekuja kidogo kufanya mazoezi na timu ya kule, na ndio nyumbani. Kwa hiyo of course nikienda mapumziko kwa na wale timu ya kule inayofanya mazoezi ni ile. Kwa hiyo mtu unapofanya mazoezi na timu ya nyumbani au timu ya sehemu ambayo unaweza ukajiweka sawa wakati unafuatilia mambo mengine. Kwa hiyo isichukulie kwamba ndio tayari. Labda pengine watu waliona hivyo wakaona tayari nishamalizana nao, lakini naomba tu nikanushe kwamba hakuna chochote, sijasaini mkataba, ila isipokuwa kule ni nyumbani. Kwa hiyo kwa watu ambao waliniona kule na wakaweza kuweka hizo habari kwamba nimemalizana nao, hawakuwa sahihi.
Uelekeo sasa ni wapi? Umevunja mkataba Platinum, umerudi Bongo kwa maana ili upate nafasi ya kucheza kwa sababu ulikuwa umechoka kukaa ndani tu huku unalipwa. Unataka uelekeo ni wapi sasa? Ndo dirisha la usajili hapa.
Naam, kama nilivyozungumza awali kwamba saizi dirisha lipo wazi na mimi ni mchezaji ambaye nipo huru. Kwa hiyo nimerudi nyumbani Tanzania kwa maana ndio kwetu. Kwa hiyo hata nikienda sehemu nyingine nitarudi hapa. Kwa hiyo kwa sababu nimerudi nyumbani ili nitizame ni wapi ambapo nitapata nafasi ya kuweza kucheza, iwe ni hapa nyumbani au sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sababu ni dirisha lipo wazi saizi, bado natizama, najaribu kutizama ni wapi tutapata ofa ambayo tutaridhiana. Kama unavyojua mimi mara nyingi huwa sometime naenda nje, narudi ndani nacheza. Kwa hiyo naelewa sehemu yoyote ambayo tutaweza tukakubaliana, basi ndipo tutakapofanya kazi pamoja.
Kuna ofa zozote?
Hilo siwezi nikalizungumzia kwa sasa kwa sababu nafikiri muda wake bado wa kulizungumzia, lakini naweza nikasema kwa kifupi kwamba simu zipo. Simu zinaita. Lakini siwezi kusema kwamba zinaitia wapi. Na
MAGULI, hapo kwa kumalizia tu. MAGULI, umepata nafasi ya kucheza FC Platnum lakini ulikuwa unacheza na Perfect Chikwende, mtu ambaye aliwafunga Simba kule katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform sana, lakini kwa Simba bado hajaonyesha makali yake. Wewe unadhani ni nini? Ni muda amekosa au uwezo?
mimi nafikiri kwa hiyo ni mchezaji mzuri Chikwende kwa sababu nimecheza naye, nimekuwa naye pale, ni mchezaji mzuri. Lakini pia unajua mchezaji anapoenda sehemu ambayo, kwa sababu yeye ndio mara yake ya kwanza kutoka nje pia. Na kwa wachezaji wengi wa Afrika unajua kuna changamoto, kuna mazingira ambayo tumeyazoea tofauti na mazingira tuliyotoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunaweza tukakutana navyo ambavyo hatukuvizoea sehemu tuliyotoka, kidogo inaweza ikaturudisha chini kidogo tukanyong'onyea. Lakini sijui kwa sababu mimi nitegemea pengine angeweza kuonyesha kile ambacho alichonacho ambacho wao walimuona wakaweza kumsajili. Lakini pia ni muda. Lakini naweza nikasema mimi kama mchezaji kwamba wakati mwingine ni muda pia, japo alipewa nafasi lakini sijui kwamba ilikuwa vipi. Lakini yeye binafsi anaweza akawa anajua, kwa sababu sisi wengine tunaongea tu juu juu kwamba pengine ni muda kutokana, kwa sababu mimi nikiangalia ni muda mchache ambaye amekaa, kwa sababu kama miezi minne. Miezi minne ile amekaa, lakini nikaanza kusikia tetesi kwamba wanaachana naye, anataka kurudi. Kwa hiyo mimi sikuweza kuelewa kwa sababu ni ngumu sana mchezaji kumsajili akakaa miezi minne afu baadaye akawa anahitaji kurudi. Kwa hiyo pengine kwa hiyo ni mapema. Kwa hiyo wakati mwingine yeye mwenyewe binafsi anaweza akawa anajua ni kitu gani ambacho alikutana nacho.
Kwa mtazamo wako, ligi ya Zimbabwe na ligi ya Tanzania ipi ngumu? Ipi ni changamoto ziko nyingi?
Changamoto, kila sehemu changamoto zipo, ila zinaweza kusema zinatofautiana au zinaenda kulingana kwa sababu Afrika mara nyingi changamoto zinaweza zikawa zinashabiriana vile. Lakini kidogo wenzetu kwa nchi ambazo nimetembea tembea za Afrika, wengi kidogo timu nyingi zinakuwa zina wadhamini. Kwa maana kwamba unaweza kukuta timu ndogo ya chini kabisa inaweza kumudu kuwalipa wachezaji. Huwezi kusikia labda wachezaji wamekaa labda miezi miwili mitatu wanadai vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo kidogo vinatia moyo, na ndio maana unaona timu za ambazo ziko level za chini, ambazo kwa huku kwetu tunaita timu ndogo, zina uwezo wa kumlipa mchezaji na zikamsajili pia mchezaji kutoka nje kwa uhamisho, na usisikie maneno maneno. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na miaka ya nyuma ilivyokuwa kwetu. Pengine hivi karibuni kwa udhamini ambao unaendelea kuwepo, pengine nafikiri vilabu vyetu vinaweza vikajifunza na hilo au vikayafanyia kazi yale ambayo yalikuwa hawayafanyii kazi.
Kwa upande wangu mimi nimemaliza, labda wewe una chochote cha kuongezea ambacho labda una kitu unataka kuzungumza sijakuuliza?
Nafikiri mengi tumeyazungumza. Pengine ni hivyo tu, watu wajue kwamba nipo huru. Kwa taarifa ambazo zinaenea kule kwamba nimesaini, kwa sababu taarifa inapokuwa inaenea kwamba umesaini sehemu, kuna watu wengine wanaweza kuwa wanahitaji huduma yako, wakasitisha, wakaona kumbe bwana unaona tayari tena. Na siku hizi watu unaona wanaandika kabisa deal done, kwa hiyo haina kipingamizi ile. Kwa hiyo nao watu wanaofanya hivyo ndio wanaotukanisha wenzao, sababu unaweza kutana waandishi wa habari wote wakawa hawafanyi vitu kwa weledi, lakini kuna watu wachache ambao pengine shughuli zao wanashindwa kufuatilia habari yenye ukweli ndipo uweze kuiposti. Naam.